Alhamdulillahi taqaddasat anil ashbahi dhatu wadallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wastaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal islam wa sayyidal anam. Alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye hafanani na yoyote katika viumbe. Mwenyezi Mungu ambaye alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Namsifu Allah, namtukuza, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Imani moja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika Allah. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kitabu chake, tutawaokoa walioupata ucha Mungu na wale ambao hakuweza kupata ucha Mungu watakaa ndani ya moto wa Jahannama wamepiga goti. Ibadallah, ndugu zangu waumini, nyote mnafahamu ya kuwa sheria imma libadati au almuamalati, sheria ni ibada au mfumo wa maisha, na hapa wengi wanaweza kuwa hawakupatia katika mfumo wa maisha. Hivyo tutakwenda kugonga mfumo wa maisha kwa sababu tumo ndani ya hii dunia. Al-amana sifatu min sifati alhamida wa khullatun min alkhilali alkarima fahiya wajibu almuwazzaf wa ra'su mali tajir wa sababu shuhrati sani' wa miftahu as-saadati wat-taqaddumi biidhnillah. Waumini watukufu, amana ni sifa katika sifa nzuri ambazo zimo katika dini yenu. Kadhalika tabia bora ambayo ilisifiwa na sheria ya dini ya Kiislamu ni amana. Kadhalika ni mtaji kwa yule ambaye ni mfanyabiashara, na pia ndiyo sababu ya mfanyabiashara kutambulika zaidi, na ni siri ya mtu kufanikisha mambo yake na programu zake. Hivyo amana ikaja kuchukua nafasi kubwa ndani ya dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, amana ilionekana ni moja katika sheria alizokuja nazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mpaka ikafikia mwenyewe akawa amechukuliwa jina akapewa na wale ambao hawachangii imani naye, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Laqabat Quraish qatibatan Rasulullah bil amin faqad kana mahattu thiqatihim ajma'in. Makuraishi walimwita Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ya kuwa yeye ni amin, na ikawa ndio kituo chao cha uaminifu kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Audau indahu amwalahum waqaddamu baina yadayhi huquqahum waman umira bilhijra hatta istakhlafa ibn ammihi Aliyan radiyallahu anhu liyarudda tilka alamanati walhuquq. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alionekana kuwa ndio akaunti ya makafiri wanawekeza kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mchana wanampiga vita Mtume Muhammadu, usiku wanawekeza kwake wale wenye mapesa na haki ambazo wanataka zikae nafasi ambapo kuna uaminifu, wanapeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walipeleka mapesa yao kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wakapeleka mambo yao ya kuwahusu kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baina lashiyati wa duhaha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anapewa amri kutoka mbinguni, unalazimika kwenda Madina. Lakini akitoa siri ya kuwa yeye anakimbia na kwenda Madina ni shida. Kadhalika Mtume akawa amemwambia Ali ibn Abi Talib ambaye ni mtoto wa baba yake, akamwambia utakaa hapa Litarudda tilka alamanati walhuquq, urejeshe zile amana za watu na haki. Hakutazama kuwa wao si Waislamu, hakutazama ya kwamba hawachangii imani, hakutazama ya kwamba wamempiga vita, hakutazama ya kwamba wamemfukuza katika nchi. Hamu yaktuluhu, walitaka kumuua Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wakamuhamisha nafasi ambapo alipapenda mwenyewe. Akazungumza katika maneno yake ya Maka, Maka, inni la a'lamu annaki afdalul biqai fil alam. Maka, mie natambua ya kuwa wewe ndio nchi bora katika ulimwengu, bonde bora katika ulimwengu, nafahamu hilo. Walau ma akhrajuni ma kharajtu, na kuhakikishia Maka kama wasingenitoa nisingetoka. Thumma damat aina, akalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, liannaha masqatu ra'sihi, kwa sababu ndiko alikozaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Alivolia Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya inakuja kumliwaza Rasulullah wa sayyidu waladi Adam, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidi wama walad laqad khalaqna alinsana fi kabad. Na kuhakikishia Mtume Muhammad, huyu mji ni bora. La uqsimu bihadha albalad, na hakikisha huyu mji ni bora kabisa. Wa anta hillun bihadha albalad ay halalun, na wewe sio refugee katika huyu mji, wewe ni mwenyeji, mwananchi, na kuhakikishia utarudi kama jinsi wengine wanavyorudi. Kisha akamwambia Adamu na wanaye niliwateza nguvu, na wewe nitakuteza nguvu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Matatizo ni sehemu ya maisha, hilo ni jambo la kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tawajaha nahwa al-Madina, akawa amejielekeza Madina, akaishi huko. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anaondoka, lakini waliwekeza kwake, walichukua mapesa yao wakajalia yeye ndiyo benki kuu, wakawa wameyaweka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asubuhi imefika, wakawa wanamtafuta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lakini huku wakijenga tuhuma ambazo hazina asas, si za kimsingi. Huku akajitokeza Ali ibn Abi Talib anamwambia, man kana indahu amana, ambaye alikuwa na amana kwa Muhammad ajitokeze, basi afahamu ya kuwa ameziacha kwangu. Wakakaa dhalu sakitin, wanashindwa kuzungumza ya kwamba amebadilika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na punde tu walikuwa wakizungumza ya kuwa alikimbia na vyao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa amewawekea dawa moja walimwengu ya kuwa amana hakuna yoyote anastahiki kuila, inatekelezwa kwa Muislamu na sio kwa Muislamu. Amezungumza maneno yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu al-umuri al-jahiliyati tahta qadamayya hadhi illa al-amana fa innaha muaddatun baina al-barri wal-fajir. Mambo yote yalifanyika mie sijapata utume, yote yako chini ya kikanyagio changu hichi, illa al-amana, isipokuwa amana, fa innaha muaddatun baina al-barri wal-fajir. Amana inatekelezwa kwa Muislamu na sio kwa Muislamu. Kafiri amekupa vyake usili Muislamu, Muislamu amekupa vyake usili, mwaminifu amekukopa usili ukapotezea, na asiyokuwa mwaminifu amekukopa usili ukapotezea. Yote hayo utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kila nafsi itakuta kile ambacho ilichokifanya kimeorodheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, dhaharatil amanatu khuluqal bariza fil jili alawwal, amana ilikuwa ndiyo tabia njema katika nyakati zilizotutangulia sisi. Hahuwa amirul mu'minina Umar yatafaqadu raiya baina buyutati almadinati nabawiya. Kiongozi wa Uislamu Umar ibn al-Khattab anapita usiku, yuko anawatazama Waislamu wenye matatizo. Hizi ndizo sifa za viongozi, anawasikiliza hawa na wale. Fasamia sauta mratin tatlubu min ibnatiha an tadau labana bilma'i libay', akamsikia mwanamama yuko anamuomba mwanae, anaisikia sauti ya mwanamama anamuomba binti yake, zidisha maji kwenye maziwa ili kesho tupate faida kubwa. Fatadharat bi Umara, binti yake akawa amemwambia hapana, Umaru akijua itakuwa shida kwetu. Mwanamama akamwambia wa aina Umaru, Umaru yuko wapi? Atajua vipi? Binti akamwambia mama yake, illam yakun Umara yarana farabu Umara yarana, kama Umaru hatuoni, Mola wa Umaru anatuona.
Hivyo ikaonekana ni tabia ilikita katika nafsi za waliotutangulia masalafu saleh. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Umar ibn Khattab alivyosikia akarudi nyumbani akafahamu ya kuwa hii tabia ndiyo tabia pekee inaweza ikawa silaha kwa Waislamu kulinda mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, lilamanati majalatun fasiha wa mayadinun kathira adhamuha kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Amana ina nyanja nyingi na nafasi nyingi. Amana si kwamba ni pesa tu, ni vingi. Dini yote iko katika amana. Moja katika hiyo kubwa kabisa ambayo ndiyo inakufanya wewe kuishi hivyo, kuishi Muislamu bora, kuishi unapendwa na Allah, kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, neno ambalo unalitamka usiku na mchana, la ilaha illa Allah. Ukilipoteza hilo, kwenda kwa kohani, mfumu, mwalimu, sheikhan kana au imama, ukithubutu kuhisi ya kuwa kuna msaada unaweza ukapatikana kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu ya kuwa umeipoteza amana na umepoteza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tujitahidi tukae na uaminifu na ili neno ulilitamka, tekeleza yale ambayo linataka hili neno. Utaswali kwa wakati, utaishi vyema. Matatizo yakikusibu ni sehemu ya maisha. Usithubutu kuhisi ya kuwa Mwenyezi Mungu anachoka. Usithubutu kwenda kutazama labda maisha yako ya baadaye kwa walimwengu, mikono ya watu iko juu yako. Hivyo vimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, akamweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naha. Ndugu zangu waumini, Qur'ani ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alikileta kiwe ni muujiza kwa yule ambaye atataka kutafuta muujiza. Jaa nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bihakimin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala almada judadun yazinuhunna jalalu litqi walqidami. Mitume wote walikuja na miujiza, yote ilitoweka. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na muujiza wa Qur'ani, umekaa na utadumu na hautotoka, na ukiusoma na ukiutazama, yazinuhunna jalalu litqi walqidami, basi unajiripiti na ladha yake inarudi, inakurudilia siku baada ya siku. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alipewa hichi kitabu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukhatibu nabia, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi. Kanuni na kawaida ilikuwa amwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqul inni qarib, waambie mimi niko karibu. Lakini kwa sababu ni nafasi mtume haingii wala kiumbe yoyote hana uwezo wa kufika, na akamweka mbali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tofauti na jinsi alivyozoea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Walikuja watu makafiri wanamwambia Muhammadu, tunataka tumjue Mungu wako, hana asili, hana familia, hana mke, hana watoto. Aya akaishusha mwenyewe, qul huwallahu ahad, waambie Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wakaja wakamwambia, basi tunamwabudu huyu mwaka, mwaka kesho utawaabudu waungu wetu. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, waambie kul ya ayyuhal kafirun, waambie enyi makafiri, siwezi nikaabudu Mungu wenu kile ambacho mnachokiabudu. Walikata tamaa walimwengu kwa kuchupa, kwa kufanya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu mlochupa mipaka kwenye madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie usikati tamaa. Hivyo ilikuwa ni utaratibu na kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala kumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aueleze umma wake, lakini wakati wa maombi alimweka mbali kabisa, akajibu mwenyewe, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, akajibu mwenyewe fa inni qarib, alfa'u litaqib, mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba.
Fafiru ila Allah, kimbilieni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, Uislamu wetu ndiyo fahari yetu, msiupotezi kwa kuenda kwa wafumu na waganga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tumuelekee mwenyewe, mbali na yoyote. Hakuna yoyote ana haki ya kuingia kati baina ya Allah, kuingilia kati baina ya Allah na wewe ambaye una matatizo. Hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka umuombe Rabbul Izzati wal Jalal. Hivyo ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. E mwenye utaratibu wa kubadili nafsi za binadamu, thibitisha nafsi yangu katika dini yako. Aliomba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akawalazimisha watu wamuombe kwenye faraja, kwenye matatizo, kwenye misiba, kwenye majanga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu, tutakuabudu peke yako wewe, tutakuheshimu. Tunayo matatizo ni wewe peke yako, huna mshirika. Tuna faraja ni wewe, tutakuabudu, tutaomba msaada kutoka kwako. Akaiweka aya tutla fil maharibi, inasomwa katika mimbari miaka yote, utaisoma mpaka utatoka duniani. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, pekee tutakuabudu na msaada tutakuomba wewe pekee. Usiombi msaada kwa binadamu, na wao wana yao binadamu. Talaita rabban nasi an qawli man daa siwaka ilahan anta a'la wa amjadu lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Mwenyezi Mungu, uko mbali na mapungufu wanayokupa, hujachoka Allah. Unawaona wanyonge, utawatetea wanyonge, wenye misiba utaiondoa. Allah, ni sunna ya ulimwengu uliiweka, misiba itakuweko, lakini utaiondoa peke yako Allah. Tutakuabudu na msaada tutaomba kutoka kwako. Hivyo ikawa ndio utaratibu. Huwezi ukaishi duniani na livo moja, misiba itaingia, utaishi na afya, magonjwa yatafika, utaishi na uhai, kifo kitaingia. Utampenda mama yako, atamchukua Allah au akuchukue wewe. Mtoto utampenda, atamchukua au akuchukue wewe. Ndio utaratibu na sunna za dunia. Tufanye nini? Fafiru ila Allah, kimbilieni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lilamanati majalatun fasiha wa mayadinun kathira a'dhamuha kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Amana ina nyanja nyingi na ina nafasi nyingi inatumika. Kubwa kabisa ni kulinda ili neno lililotufanya sisi kuwa Waislamu, lililotufanya sisi kuwa na vyeo, tusikike duniani, tuishi vyema na amani, tujue ya kuwa riziki zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na atazitupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunaishi katika huyu ulimwengu na hii itikadi. Hii itikadi ndiyo imetufanya sisi kufikia huyu msimamo. Mkipoteza hii itikadi, mtapoteza dini. Mkipoteza dini, basi adhallakumullah. Laqad kunna a'izza, laqad kunna adhilla, fama walaqad kunna adhilla fa'azana Allahu bilislam. Umar ibn Khattab anawaambia Waislamu, sisi tulikuwa madhalili, hatujaupata Uislamu, Mwenyezi Mungu akatuinua na huyu Uislamu. Famahma ibtaghaina ila ghairi alislam, tukitafuta kinyume cha Uislamu kupekua. Wakina mama dajalina wal mutanabbiat wamekuwa wengi kabisa, masala ya kutafuta usawa wa mboga, wanatafuta maisha. Mikata nyingi wamejitokeza watu wanatafuta maisha, wanazungumza ya kuwa hichi ni cha Mungu. Tunaondoa mikuri, majini na vile ambavyo mnaweza kuwa na matatizo navyo tunaondoa. Wako wanasikika, wametunga dhikri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazizungumza na Mtume Muhammadu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, ni makubwa yanayotoka katika ndimi zao, hawazungumzi isipokuwa kuzungumza uongo. Weka kichwa chako chini, mwite Allah Subhanahu wa Ta'ala fi lailin damis, usiku mzito umwite Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamekuwa wengi mutanabiuna wal mutanabbiat, wamekuwa wengi wenye kuotoa ndoto na kutaka wawe kama mitume na manabii. Hawa watu wanatafuta maisha tu, hawa watu wanatafuta kuwatoa watu katika dini. Hivyo mtalazimika kuhifadhi dini yenu. Amana kubwa katika hizo Ni kulinda dini, kulinda kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Hivyo ndivyo zinafata zingine amana. Atarbiyatu amanatu ibadallah, malezi ni amana. Ataulizwa kila mzazi, huyu mwanao utaulizwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo hauna mtetezi zaidi yako. Hapo ndipo watu watakimbiana, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, watu watakimbia wazazi wao na marafiki zao, tutakimbiana khaufan an yakuna qad akhadta madhalima, kwa kuchelea kuwa unaweza kuwa ulichukua moja katika vile vitu ambavyo ulikuwa unastahili. Mtoto atakudai, Abdullah, ulimzaa, ulimweka duniani, atakudai malezi yake. Malezi yalikwenda kidini. Jaa rajulun ila amiri almu'minina Umara, anakuja mtu kwa amirul mu'minina Umar, anamkokota kijana wake, mtu mzima, anamvuta kijana, tuingie. Kijana anagoma kwa sababu anamfahamu Umar ibn Khattab. Kijana alivyogoma, Umar ibn Khattab anawatazama, wakivutana, anawaambia nini hasa, mbona naona mnavutana? Mzee akamwambia, ya amira almu'minina, inna hadha ibni yauquni, huyu kijana wangu anitekelezei wema kama mimi mzazi wake. Mimi ni mzazi wake, lakini sipati maneno mazuri kutoka kwake, sipati huduma, utu uzima umeninyemelea, lakini bado kabisa kijana amekuwa mkavu. Umar ibn Khattab akamwambia, awa kadhalika ya ghulamu, anasema kweli baba yako. Kijana akamwambia, alishauona uso wa Amirul Mu'minin umeshabadilika, akamwambia, ya Amiral Mu'minin, alaysa lilibni ala abihi haqqu, hivi mtoto hana haki kwa mzazi wake? Amirul Mu'minin akamwambia, bal huquq, yuko na haki nyingi, adhamuha, kubwa ni tatu tu. Hizi utaulizwa, hakuna shaka. Kama una mtoto duniani utaulizwa tu, kila mzazi ataulizwa. Atarbiyatu amana, malezi ni amana. Kijana akamwambia, nataka kuzifahamu tatu. Akamwambia, moja kabisa, ikhtiyaru lahu husnul ummi, mchagulie mtoto kabla ya kumzaa mama mzuri ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye atakukumbusha wewe baba wa mtoto Allah, ambaye atajikumbusha wa nyakati za swala. Mchagulie mama mzuri, usimchagulie uzuri wa uso. Jamalu wajhi ma qubhi nufusi kaqindili lala kabri majusi. Uzuri wa uso na ubaya wa nafsi ni kama tu yule ambaye alikuwa anaabudu moto. Siku ya kumzika wanamzika na mshumaa, huku ndani kuna giza na huku nje mshumaa unawaka. Basi mtafutie mama mzuri, mtafutie mama ambaye atamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni haki ya mtoto kabla hajazaliwa. Akamwambia ya pili, ikhtiyaru lahu husnul ism, kumchagulia jina lizuri. Mtafutie jina lizuri, usitafuti jina katika madictionnaire ambalo litakuwa ni lake mwenyewe. Eti watu wanaopanga watoto majina ambayo ni special. Kuna wengine walioita Kisra watoto wa kike, na haya ni majina ya kiume, na kuna wengine walioita Dunia watoto wa kiume, na haya ni majina ya kike. Hawa walikwenda kutafuta kwenye dictionnaire, walivyotafuta wakaleta majina ambayo hayamo katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Waislamu, watafutieni watoto majina mazuri. Mwite Abdullah, mwite mtoto jina Abdul Karim, mwite mtoto Abdurrahman, yatafute majina ya anbiya wal mursalin, waite watoto. Lakini unamtafutia jina special, inakuwa shida katika maisha yake. Mwenyewe hafahamu kwa nini anakupiga mzee wake, mwenyewe hafahamu kwa nini anakukaripia, mwenyewe hafahamu kwa nini anakukosea adabu. Shida sio yeye, shida ulivunja haki yake mapema. Mutib ibn Harith Najashi, huyu ni mmoja katika watu ambao walipata majina makali. Baba zao waliwatafutia majina ambayo si ya kawaida. Mutibu watachoka ndio alikuwa jina lake. Aliishi wakati wa Umar ibn Khattab, huku anamtukana huyu na yule, ndiyo ilikuwa tabia yake. Anawatukana Banu Ajlan, wama summiya al-Ajlanu illa liqawlihim khudhi al-Kaaba wahlib ayuha al-abdu wa ajli. Hawa Ajlan Ni katika kabila labda ina maana ya kusonga kitu fulani, ndiyo maana yake. Akawaambia, kumbukeni kuwa nyie hamjaitwa Ajlan isipokuwa zipo sababu, mlikuwa wafanya kazi wa ndani za nyumba za watu. Anawatupia neno likali, wanamshtaki kwa Amirul Mu'minina. Umar ingilia kati, anatutusi huyu Amirul Mu'minina, laisa bishairan, laisa bishairin, Amirul Mu'minina sio mtunzi wa mashairi. Akamwambia hapana, hajawatusi. Saqil qaumi, yule ambaye ni mtumishi mzuri, mfanyakazi bora, anaofanyia kazi wale ambao anawamiliki. Akamwambia haya, tusubiri. Hasani akamwambia lakini sio malengo hayo, alikuwa tu anawatusi huyo. Mara nyingine tena akawaona, akamwambia kabilatu la yaghdiruna bidhimmatin wala yadhlimuna nnasa habata khardali, kabila nzuri ambayo haina uwezo wa kudhulumu watu wala haiwezi ikawafanyia khiana. Maneno mazuri haya ukiyasikia kwa winje. Amirul Mu'minin akamwambia ya laita ala khatabi kanu kadhalika, familia yangu ingelikuwa kama hiyo kabila yenu. Hasani mtunzi wa mashairi akamwambia hapana, anawatusi, anawambia kuwa hawana nguvu, walizaliwa kabla ya wao kutimia, walizaliwa miezi haijafika, ndiyo lengo lake huyu. Mutibu ibn Harith Najashi anamtazama Amirul Mu'minin kisha badilika, akamwambia nikikusikia tena unazungumza lolote kuhusu hawa, qata'tu lisanaka, na ukata ulimi wako. Mutibu ibn Harith Najashi anaufahamu uwezo na nguvu za kiongozi wa Uislamu, akakaa akajibana kabisa. Siku nyingine wanapita tu, mwenyewe hajui kwa nini anazungumza, akawazungumza tena, taafu lkilabu dhariyatu luhumahum wa taakulu min taafu lkilabu dhariyatu luhumahum wa taakulu min kabin wa aufin wa nahshari. Maskini watu wazuri, siku watakufa mbwa haziwali, ni watu ambao wamesalimika na matatizo. Hasani akamwambia amewamaliza kabisa. Tazama sasa, nilikuambia. Amirul Mu'minin akasema hapana, bali amezungumza maneno mazuri. Akamwambia hapana, sio maneno hayo, sio malengo. Amirul Mu'minin akasema kafalu man wasuan biman ta'kulu alkilaba lahmu, biman ta'kulu alkilabu lahmu lahma, inatosha kuwa msiba na mitihani kwa yule ambaye analiwa na mbwa baada ya kufa. Inatosha maiti ya mtu iliwe na mbwa baada ya kufa, huyo unakuwa ni mtihani na ni udhalili na ni unyonge. Watu wazuri ni wale ambao wanawastiri maiti zao. Hivyo Waislamu, Hasani akamwambia hapana, aliwalenga anawaambia wamechacha, wanatembea, hata siku watakufa, mbwa hazina uwezo tena wa kuwala. Amirul Mu'minina akamvamia Mutibu ibn Harith Najashi, akamvamia, anautafuta ulimi aung'oe. Mutibu ibn Harith anapiga kelele, amebanwa na jamba, amebanwa na mwanamume kiongozi wa Uislamu Umar ibn Khattab. Imamu Suyuti katika Mausua anasema alikuwa akipanda farasi miguu yake inafika chini, ndio kamvamia Mutibu na utafuta ulimi, anautafuta ulimi, ulimi uko wapi? Mutibu anapiga kelele, si kwamba nafanya nataka, mimi sijui ni nini, nilitubu nikailazimisha nafsi yangu. Akamuuliza, kwanza we jina lako nani? Akamwambia mie naitwa Mutibu ibn Harith Najashi, naitwa Batachoka ibn Harith Najashi, ndio jina langu hilo. Akamwambia hiyo ndiyo bahati, hiyo ndiyo bahati yako. Kama baba yako asingekukosea ningeukata ulimi wako kukuita Watachoka. Umewachosha watu, umenichosha Mutibu ibn Harith Najashi. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako Allah, pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu waumini, maneno unayoyatamka utaulizwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu ambavyo unawavika watu utaulizwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho ulikiagiza katika simu hakimo ndani ya sheria ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni amana hiyo, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Sasa uwe hukuitekeleza, utafahamu ya kuwa wewe ni katika wale ambao watakwenda katika moto wa Jahannama.
Ala wasallu wasallimu ya raakumullah ala rahmati almuhda wan ni'mati almusda Muhammad ibn Abdullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai al-arba Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Dhi an-Nurayn Uthman wa Abil Hasanayn Ali wa sittati al-mubashirin Sa'id wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Allahumma izal al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana wa aslih allahumma fasada qulubina washfi biqudratika amradana. Allahumma inna lana fi ajwafi al-maqabiri aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat. Allahumma anis fi tilka al-biqa'i wahshatahum warham allahumma tahta athara ghurbatahum. Ya rabbi in azimat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu in kana la yarjuka illa muhsin fabiman yaludhu wa yastajiru al-mujrim. Amin. Amin.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.